Mjambo. Kwanza naanza hivi kwamba hii nchi yetu ya Kenya, whatever we need are jobs, we need an improvement of the economy, we need development. Lakini wa Kenya, you don't give time to the leader that is in hand. We are saying that you should give. Okay. Sasa asanti. Nimesikia hiyo. Nimesikia hiyo, nitapelekea Mheshimiwa Rais. Nimesikia malalamishi yenu kwamba nyinyi mnajua kupigia watu kelele. Nitaenda niambie rais. Lakini nasema hivi, hii nchi yetu ya Kenya, if we want development, kama tunataka tuinuke, lazima tupeane time for the regime that is in power. The second thing nasema hivi, Mheshimiwa Osoro ameongea, na kila wakati tukitaka kujua kiongozi ambaye tunampatia kura, tunamchagua kuwa kiongozi yetu, sisi husikia jamii yake, kwa sababu Osoro na Mheshimiwa Matiang'i wote wanatoka South Mugirango, na wakitoka pale, the information inakuja kwa ground ni ndugu yake Osoro amesema kwamba hatoshi mboga. Sasa sisi wa Kenya pia tunataka kuangalia tuone ni kweli anatosha mboga ama hatoshi mboga. Na kama hatoshi mboga, hafai kung'ang'ania hiyo kiti ya urais, anafaa kukua kando kabisa. Na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, this is directly to William Samoei Ruto. The moment Uhuru Kenyatta alikuwa anataka second term, ilikuwa ngumu, ilibidi achukue mechanisms that can make him be in power. Akachukua Dennis Itumbi, akachukua Matiang'i, akachukua wewe William Ruto, akarudi akachukua watu wenye walimsaidia, akakuwa second term. Sisi tumeona wewe Mheshimiwa Rais umechukua Dennis Itumbi, ukarudi ukachukua Raila Amolo Odinga, Farouk Kibet ako pale. Sisi hii two term tunaiangalia na tunasema mti yenye iko na maembe ndio inapigwa na mawe mingi. Huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto venye anatengeneza hii nchi, mtakuja kuona siku zenye zinakuja. Na hiyo nawaeleza, na mimi nataka muweke macho, muweke macho, mupige kelele sawa sawa. Lakini ikifika second term, kila mtu atakuwa anasema wache tumuongeze another 3 term. Sasa ikuwe 4 term na iende mpaka 6 term. Hiyo ndio uongozi tunataka katika hii nchi. Makelele mtapiga kwa sababu na Gen Z. Biblia inasema ya kwamba 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Biblia inasema katika Deuteronomy chapter 24 verses 16 inasema kwamba baba hawezi akaadhibiwa kwa sababu ya makosa ya kijana, na kijana hawezi adhibiwa kwa makosa ya baba. Raila Odinga akifanya maandamano huwa anatembea na wananchi. Tunasema Mheshimiwa Gachagua alikuwa wapi maduka zetu zikikuwa looted? Mbona hakujitokeza aweze kuongoza vijana ili vitu zetu zisikuwe looted? We need him akuje kwa ground, atembee, aambie Wakenya kitu ile anataka serikali ifanye. Asante.